Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Baada ya mechi 13 bila kufunga, mshambuliaji wa kimataifa kutoka Tanzania Mbwana Ali Samatta, zilikuwa ni mechi nyingi, yaani mechi mbili kwenye upande wa timu ya taifa, lakini pia mechi 11 kwenye timu ya Fenerbahce. Ya maana kwamba ukijumuisha unapata michezo 13 ya Mbwana Samatta kuto kufunga goli lolote, swala ambalo liliwafanya Watanzania kusema kwamba Mbwana Ali Samatta kiwango chake kimekwisha. Mara ya mwisho Mbwana Ali Samatta alifunga kwenye mchezo wa Fenerbahce dhidi ya Kayserispor, mchezo ambao Fenerbahce waliibuka na ushindi wa magoli 3-1, huku wakati huo akiwa ametoka kufunga kwenye mchezo mwingine ambao dhidi ya MK Ankaraguku. Lakini pia usiku wa jana Mbwana Ali Samatta amewasha moto huko Uturuki, Fenerbahce ikiibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na Mbwana Samatta dakika ya 64, na hilo ndiyo goli pekee kwa siku ya jana la Fenerbahce. Hivyo Mbwana Samatta ndiye ambaye aliifanya Fenerbahce iweze kuibuka na ushindi na kuifanya Fenerbahce kushika nafasi ya pili kuwa na pointi 62. Goli hilo la kichwa ambalo ameweza kufungwa Mbwana Ali Samatta amezidisha kuwa na magoli kwenye klabu hiyo ya Fenerbahce. Mpaka sasa hivi tayari amefanikiwa kuifungia Fenerbahce mabao 6, huku mabao 5 akifunga kwenye ligi ya Uturuki, lakini pia goli moja akifunga kwenye kapu ya Uturuki. Ukijumuisha unapata magoli 6. Hivyo watu wengi wamefurahi, watu wengi wamependezwa wa Tanzania. Kwa upande wetu huenda ikawa ni neema Mbwana Samatta akawa anarejea kwenye kiwango chake, kwa sababu tunafahamu siku zilizopita maneno yalikuwa ni mengi kutoka kwenye mchezo wa Tanzania dhidi ya Libya, dhidi ya Equatorial Guinea, kwamba Mbwana Ali Samatta hajitumi, kiwango chake kimeporomoka. Hivyo sasa ameanza kuthibitisha kwamba huenda akawa amerejea kwenye kiwango bora. Goli ambalo ameweza kufunga, lakini pia kwenye mchezo huo Fenerbahce dhidi ya hao vijana baada ya kufunga hilo goli shot on target alipiga moja Mbwana Ali Samatta, huku off target akipiga pia moja, ukijumuisha ni mashuti mawili ambayo alipiga ambayo yalilenga goli, huku akiwa amegusa mpira mara 32, lakini pia amepiga cross mbili, lakini pia akiwa ameweza kukaba mara 4 kwa upande wa Mbwana Ali Samatta, lakini pia akiwa amedribble zaidi mpira zaidi ya mara mbili. Kiwango safi kabisa kwa upande wa Mbwana Ali Samatta kwenye mchezo wa siku ya jana Fenerbahce dhidi ya Denizlispor. Hivyo Fenerbahce tayari ameanza kuwasha moto, lakini dakika 90 aliweza kutoka nje na kuingia Mert Hakan Yandaş. Mambo yalikuwa kama hivyo. Mbwana Ali Samatta anawasha moto huko Uturuki, mambo yanaweza yakawa vizuri. Mimi naitwa Chicharito Jiyara, hii ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja, lakini pia uweze kutoa maoni yako. Mbwana Ali Samatta, unaamini kwamba safari ya kurudi kwenye ufungaji imerejea? Toa maoni yako hapo chini na nitapitia.